Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Zaidi ya watu milioni 4 wameambukizwa virusi vya korona na 300,000 kufariki kote duniani. Rais wa Marekani Donald Trump atishia kukata uhusiano na China. China yasema uhusiano mwema kati ya nchi hizo mbili ni kwa manufaa ya dunia nzima. Na shirika la afya duniani lasema karibu robo milioni ya watu kote Afrika wamo katika hatari kubwa ya kuambukizwa virusi vya korona. Ni Jumaa nyingine mtazamaji, na kukaribisha kwa matangazo haya nusu saa kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Hewani ni Duniani Leo. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Idadi ya watu ambao wamefariki kutokana na maambukizi ya virusi vya korona kote duniani imezidi 300,000 huku watu milioni 4.5 wakiwa wameambukizwa virusi hivyo. Zaidi ya robo ya vifo vyote duniani kutokana na korona vimeripotiwa hapa Marekani. Uingereza na Italy zimeripoti asilimia kati ya 10 na 11 kila mmoja, huku Ufaransa na Spain zikiripoti asilimia 9 kila mmoja. Idadi ya watu ambao wamekufa kutokana na korona katika muda wa miezi 4 ni karibu robo ya idadi ya watu wanaofariki kila mwaka kote duniani kutokana na malaria, ambao ni mojawapo ya magonjwa yanayoua kwa haraka duniani. Japo idadi ya vifo na maambukizi kutokana na korona ni ya chini ikilinganishwa na mlipuko wa homa ya Uhispania ya mwaka 1918 iliyoambukizwa watu milioni 500 na kuua asilimia 10 ya wagonjwa. Wataalamu wa afya ya umma wana wasiwasi kwamba hatua zinazochukuliwa kukabiliana na janga la korona hazitoshi. Aliyekuwa mkurugenzi wa utafiti wa kibiolojia katika serikali ya Marekani Rick Bright, katika mahojiano na kamati ya baraza la wawakilishi, ameonya kwamba Marekani huenda ikakumbana na hali mbaya zaidi wakati wa kipindi cha baridi iwapo haitaboresha jinsi inavyoshughulikia janga la maambukizi ya korona. Bright amesema kwamba aliondolewa wadhifa wake baada ya kuelezea wasiwasi namna janga la korona linavyoshughulikiwa hapa Marekani. Wanasayansi wa shirika la afya duniani WHO wanasema kwamba karibu robo bilioni ya watu kote Afrika huenda wakaambukizwa virusi vya korona katika mwaka wa kwanza wa janga hilo. Lakini wanasayansi hao vilevile wanafikiria kwamba huenda watu wengi Afrika wakapona baada ya kuambukizwa ikilinganishwa na Marekani na Ulaya, kwa sababu idadi kubwa ya watu Afrika ni wa umri mdogo. Ripoti yao ya utafiti imechapishwa katika jarida la afya la BMJ. Ripoti hiyo inasema kwamba kati ya watu 150,000 na 190,000 barani Afrika huenda wakafariki kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Ripoti hiyo inaeleza kwamba watu milioni 5.5 watahitaji tiba hospitalini na huenda huduma ya afya Afrika, ambayo tayari inapambana na maambukizi ya ukimwi, malaria na kifua kikuu, ikazidiwa. Maambukizi ya virusi vya korona yamekuwa kwa kasi ya chini barani Afrika, lakini yameripotiwa katika kambi za wakimbizi wa ndani nchini Sudani Kusini. Wizara ya mambo ya nje ya China imesema kwamba uhusiano mwema kati ya China na Marekani ni kwa manufaa ya watu wa nchi hizo zote. Hayo yamejiri baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema kwamba huenda akakata uhusiano na China, ambayo ni ya pili kwa uchumi mkubwa duniani. Alhamisi wiki hii, Trump alionyesha dalili za uwezekano wa uhusiano kati ya Marekani na China kuharibika zaidi kuhusiana na janga la virusi vya korona, akisema kwamba hana nia ya kuzungumza na rais wa China Xi Jinping kwa sasa. Trump aliongezea kwamba anaweza kukata uhusiano na China. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China Zhao Lijian ameambia waandishi wa habari mjini Beijing kwamba uhusiano mwema kati ya China na Marekani ni wa manufaa sana kwa maslahi ya watu wa nchi hizo mbili na kwa ajili ya amani na utulivu wa dunia nzima.
Kimbunga kimepiga kaskazini mwa kisiwa cha Luzon huko Ufilipino leo na kusababisha upepo mkali na mvua kubwa ambayo imesababisha maelfu ya watu kukimbilia katika makazi ya muda. Video iliyotumwa katika mtandao na Riv Alaye kwenye jimbo la Quezon imeonyesha upepo mkali ukitingisha miti katika mtaa wao wakati kimbunga kikisababisha hasara.
Katika mji wa Buhi, jimbo la Sur, mamia ya watu walikimbilia katika shule wakati wakitekeleza amri ya kutokukaribiana kutokana na janga la korona linaloendelea. Maafisa wa majimbo na serikali wanakadiria watu takriban 200,000 wamehamishwa huko Ufilipino kutokana na kuhofia mafuriko na mmomonyoko wa udongo. Kimbunga Vongfong ni miongoni mwa vingine 20 vinavyokadiriwa kupiga Ufilipino kila mwaka, eneo lenye takriban visiwa 7,000. Idara ya chakula na dawa ya Marekani FDA imetahadharisha jana Alhamisi juu ya kutumiwa sana maabara ya Abbott kwa ajili ya kupima maambukizo ya virusi vya korona, ikionya inaweza kuwa isiyoaminika licha ya kuidhinishwa na FDA mwezi Machi. Kipimo cha maabara za Abbott iliyofahamika kama ID Now kilipitishwa na FDA. Kinatoa matokeo ndani ya dakika chache na kinatumika katika ikulu ya White House hapa Marekani. Lakini FDA imesema katika taarifa yake kwamba wakati kipimo kinaweza kuendelea kutumika kwa wagonjwa, kinaweza kutoa matokeo yasiyo sahihi. Idara hiyo ya Marekani imeongeza kuwa inaendelea kutathmini matokeo ya kufanya kazi na Abbott kutafuta njia nyingine ya kufanya utafiti. Abbott imesambaza vipimo takriban milioni 2. Uchumi wa Ujerumani umeshuka kwa asilimia 2.2 katika robo ya kwanza ya mwaka ukilinganishwa na kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo wakati hali ya kufungwa nchi ilipoanza kuhisiwa, matokeo rasmi yameonyesha leo. Hii inamaanisha kwamba uchumi mkubwa wa Ulaya uliingia katika matatizo mwishoni mwa mwaka jana. Takwimu hiyo kutoka ofisi rasmi ya serikali imetoa fursa ya kwanza kuona uharibifu uliosababishwa na virusi vya korona katika uchumi mkubwa wa Ulaya ambao serikali inajaribu kunusuru kwa kutoa programu za kusaidia. Kushuka kwa uchumi katika kipindi cha mwezi Januari hadi Machi kilikuwa kikubwa tangu mwaka 2009. Inafuatiwa na kupanda kwa asilimia 0.3 katika robo ya mwisho ya mwaka jana na asilimia 0.1 katika robo ya nne. Takwimu ilifanyika baadaye katika ripoti ya baadaye mwezi Februari iliyokuwa na ukuaji wa sifuri. Hali hiyo inaiweka Ujerumani katika mgogoro wa uchumi. Machi ilikuwa ndio mwezi virusi vya korona vilipiga vibaya Ulaya kwa kuanzia Italia na kufuatiwa na nchi nyingine. Mtu wa kwanza kuambukizwa na virusi vya korona amepatikana katika kambi zenye watu wengi za wakimbizi wa Rohingya kusini mashariki mwa Bangladesh, ambako zaidi ya wakimbizi milioni 1 wanahifadhiwa. Mtu mmoja kutoka jumuiya ya Rohingya na mtu mwingine anayeishi katika wilaya ya Cox's Bazar walikutwa na virusi wametengwa, kamishna wa wakimbizi katika nchi amethibitisha. Timu za wataalamu zimeundwa kwa ajili ya kutoa huduma kwa wagonjwa pamoja na kuwafuatilia watu ambao wanaweza kuwa wakikaribiana nao ili wawaweke karantini na kuwapima. Hiyo ni kwa mujibu wa shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa. Kwingineko, Bangladesh imethibitishwa kesi zaidi ya 18,000 huku kukiwa na vifo 283, lakini inasemekana idadi ni kubwa zaidi kwa sababu vipimo sahihi ni hadimu katika taifa hilo lenye watu milioni 160.
Maelfu ya Wakenya bado wanaendelea kutaabika kwa kukosa chakula, maji au hata makazi baada ya kufurushwa katika ardhi ya serikali na nyumba zao kubomolewa mtaa wa Kariobangi jijini Nairobi, Kenya mwezi huu. Idadi kubwa yaliyofurushwa na nyumba zao kubomolewa wanaishi kwa kutegemea msaada wa Wasamaria wema. Hubbah Abdi anaripoti kamili.
Machozi ya kuachwa bila makao. Lucy Wanjiku na wanawe ni miongoni mwa maelfu ya watu waliofurushwa katika eneo la Kariobangi kufuatia ubomozi mapema mwezi huu.
Bado nilipitia kwa mahangaiko juu nilikuwa nalala nje na watoto. Hata kukula kulikuwa ni shida. Tulikuwa tunapata basi hata vitu ya kukula. Tulikuwa tunakaa tukosa hata uchafu tulikuwa na mingi juu mtu hakuwa anapata mahali ya kuogea. Tulikuwa tunakaa tu hivyo na hiyo chafu.
Mwezi 8 iliyopita, Wanjiku alipitia janga kama hili baada ya kufurushwa kwa kushindwa kulipa kodi ya nyumba. Kufurushwa huko kulimsababisha yeye kubakwa na kuathirika kimawazo. Alihofia masaibu aliyoyapitia mwishoni mwa mwaka jana huenda ingejirudia alipojipata nje na wanawe kufuatia kubomolewa kwa makazi hayo.
Na kukiwa mwezi wa 10 nilipatana na nililemewa kulipa nyumba.
Mwenye nyumba akanifukuza. Wakati alinifukuza nikaenda na watoto kulala nje. Nilienda nje nikakutana na wanaume watatu. Akanishika na nguvu.
Tarehe 3 mwezi huu, serikali ilibomoa makazi katika mtaa wa mabanda wa Kariobangi viungani mwa jiji la Nairobi. Peris Ndanya alipoteza kila kitu na kupata hifadhi kanisani. Wengi wa walioathirika na ubomozi huu wakiwa ni watoto na wanawake.
Hali ilikuwa ngumu hiyo siku, ilikuwa Monday ya tarehe 4 saa 10 ya usiku. Kawa mama amkeni, watu wanahama, wanahama, tukashindwa sasa hata kama tunahama hatuna habari yoyote, tutaenda wapi na watoto? Ikawa sasa tumetoka nje na watoto, tuko tu hapo nje kwa barabara, watu wanahama, wenye wana uwezo wa kuhamisha vitu zao walikuwa wanahama, lakini wengine tulibaki kwa ile kiwanja.
Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i ametetea ubomozi uliofanyika katika eneo hilo.
And people know this. People are told this in advance. You are actually sitting on public land.
Watu wanajua hili na watu waliambiwa kitambo kuwa mko kwenye ardhi ya umma na kuna mradi ambao unafaa kuanza na huenda ardhi ikatumika kwa shughuli za maji taka, na watu wanajua hilo. Lakini watu walikataa kutoka na waliamua kukaa hapa. Sijui sasa watu wanataka tufanye nini kama serikali.
Watetezi wa haki za kibinadamu wanashikilia kuwa hatua ya serikali haikustahili na haikufaa, hasa msimu huu wa mvua na janga la COVID-19.
Sijaelewa kwa dharura ilikuwa ni ya nini, serikali ikijua ya kwamba tunapigana na janga kubwa sana ambao ni la corona, na serikali yenyewe imekuwa ikituhimiza na ikisema ya kwamba tunafaa kukaa kwa manyumba. Serikali yenyewe ndio imekuwa ikituambia ya kwamba tu maintain ile sijui wanaita social distance. Alafu sasa tena hiyo hiyo serikali ndio inakuja inaanza kubomolea watu manyumba.
Swala la ardhi ni donda ndugu katika taifa la Kenya, maafisa wakuu wa serikali wakishutumiwa kwa kunyakua vipande vya ardhi, huku wananchi wengi wakijipata wakilaghaiwa na kutimuliwa kwenye vipande hivyo. Serikali inadai kuwa kipande hiki cha ardhi ni mali ya shirika la maji na taka jijini Nairobi lililovamiwa na wakazi. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Wananchi katika maeneo kadhaa ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaendelea kutatizwa na athari za mafuriko yaliyosababishwa na mvua za hivi karibuni. Sauti ya Amerika imezungumza na baadhi ya wakazi katika eneo la Mlongwe ambao mali zao zimezama kwenye matope yaliyosababishwa na mafuriko.
Tunachimbulia magari zenye zinazama kwa hii mafuriko ya maji yenye iliweza kupeleka manyumba na kuua watu, na magari zingine zikafunikiwa na vitu vingi vilipotea. Kwa leo tulikuwa tunaomba serikali ijaribu gisi ya kusaidia.
Maafisa wa usalama wa Msumbiji wameua wapiganaji wa Kiislamu 50 katika mkoa wa Cabo Delgado wenye utajiri mkubwa wa mafuta. Waziri wa mambo ya ndani Amade Mikidadi amesema kwamba operesheni hiyo ilianza Mei 4 katika wilaya 7 za mkoa huo ikiwemo Nangade, Quissanga, Mocímboa da Praia, Meluco, Muidibe na Mueda. Ameshtumu wapiganaji hao kwa kusababisha majeraha, kuwateka watu nyara na kusababisha hali ya wasiwasi katika jamii. Wapiganaji wa Kiislamu wenye uhusiano na kundi la kigaidi la Islamic State wamekuwa wakishambulia vijiji na miji kadhaa katika mkoa wa Cabo Delgado nchini Msumbiji tangu mwaka 2017 na kuua watu huku maelfu ya watu wakitoroka makwao. Meya wa mji mkuu wa Somalia Mogadishu amesema kwamba hanadhani mamia ya vifo vya watu ambavyo vimetokea nchini humo katika siku za hivi karibuni huenda vimesababishwa na virusi vya korona. Omar Mahmud Mohamed amesema kwamba huenda idadi ya vifo nchini Somalia kutokana na janga la korona ni mara 10 zaidi ya takwimu rasmi za serikali. Mahmud amesema kwamba idadi ya juu ya vifo kuwahi kurekodiwa nchini humo kwa siku moja ni watu 49 huku idadi ya chini ikiwa watu 22. Vifo hivyo vilirekodiwa kati ya Aprili 19 na mwanzoni mwa mwezi Mei. Kwa kuzingatia idadi ya juu ya vifo isiyo ya kawaida katika mji wa Mogadishu, Mohamud amesema kwamba huenda watu 500 wamekufa kutokana na korona mjini humo. Taarifa hiyo inatufikisha mwisho mwa sehemu ya kwanza ya Duniani Leo, nusu saa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Nikiwa nakamilisha dakika 15 za kwanza, Napisha matangazo, narejea na dakika 15 za sehemu ya pili. Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mimi ni Kenneth Bwire. Maafisa wa afya nchini Kenya wamezindua mpango wa kuwapima madereva wote wa magari ya kubeba mizigo wanaoingia au kutoka nchini humo kubaini iwapo wameambukizwa virusi vya korona. Hatua hiyo inatekelezwa baada ya makubaliano ya viongozi wa Kenya, Uganda, Rwanda na Sudani Kusini kama njia mojawapo ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona baada ya kuripotiwa zaidi kati ya madereva hao. Mwandishi wetu wa Mombasa, Amina Chombo, anaripoti kamili.
Hii ni bandari ya Mombasa, Kenya, bandari inayotegemewa na mataifa mengi Afrika Mashariki. Hapa mizigo na makasha hupokewa na kisha kusafirishwa hadi mataifa jirani, licha ya mataifa hayo kufunga mipaka wakati huu. Safari hizo sasa zimezua hofu ya kusambaa kwa virusi vya korona kutoka taifa moja hadi lingine kupitia madereva hao. Idara ya usalama Kenya sasa inasisitiza madereva hao wapimwe kabla ya kuondoka bandarini au kuingia mipakani. Hussein Dado, naibu katibu katika Wizara ya Usalama Kenya, alitembelea kituo cha kuwapima madereva mpakani mwa Kenya na Tanzania, Lungalunga.
Sikizeni ile ambayo mnapewa na Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Kenya. Sisi ni mandugu na Tanzania, hatuwezi punish. Lakini wao wameamua kuchukua approach yao, sisi tumechukua approach yetu. Wewe fikiria leo sisi tumejinyima kutembea usiku, hatutoki kwa manyumba, hatukaribiani, hatuendi kwa nyumba za ibada. Wao pengine kuwe free, halafu tena waje watuletee mzigo. Hapana.
Nje ya kituo hicho ni mlolongo wa malori hayo. Ndani ya kituo cha kupima anafika mmoja baada ya mwingine. Matokeo yanaambatana na cheti maalum kutumiwa na dereva kwa siku 14 kabla ya kuhitajika kupima tena. Madereva wanalalamika shughuli hiyo inachukua muda mrefu, hii ikiwa ni hatari kwa baadhi ya bidhaa za kuharibika haraka.
Hapa kumetokea majanga kama hayo, tunaambiwa kwamba bwana lazima upime hivi, majibu yaende huko yakakae siku 3 ndo yarudi. Sasa na sisi tulikuwa tunatakiwa tutolewe taarifa mapema ili tujue kama bwana siku fulani kuna zoezi hili na hili, ili ile mizigo ya kuharibika tusiibebe.
Serikali ya Sudan wanapima korona bure. Bure wanapima korona. Serikali ya Uganda vile vile bure, lakini ajabu ni kwamba kwa nini sisi?
Madereva hao wanapinga kauli ya serikali ya Kenya kupeana mzigo kwa dereva aliye upande wa pili kuufikisha kunakohitajika. Mjini Mombasa, ambako jimbo hilo ni la pili kwa idadi ya maambukizi Kenya, shughuli ya kupima madereva hao ipo katika zahanati moja kijijini Miritini, Mombasa. Zahanati hiyo pia inatumiwa na wanakijiji. Viongozi na wakazi wanapinga utumizi wa kituo hiki cha afya maana wanahofia kuambukizwa.
Kwa jambo kama hili, kufanya mambo ya vipimo vya corona ndani ya hospitali ambayo iko within the residential area litakuwa si jambo ambalo litakuwa sawa.
Haiwezekani walete watu wapimwe hapa na sisi tunafanya biashara hapa. Sisi tuko safe tukiwa Miritini. Tuko na watoto wanatembea kila mahali. Unaona? Hapa Tunapelekanga watoto wetu clinic pale.
Mbali na madereva wa malori wanaochangia idadi ya walio na maambukizi Kenya, serikali imetishia kuwachukulia hatua wanaotumia njia za mkato kuingia taifa jirani la Tanzania. Wanajamii wanaoishi mipakani wameshauriwa kuwaripoti watu wanaovuka mipaka kupitia njia za mkato. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Wanasiasa wa upinzani watatu akiwemo mbunge nchini Zimbabwe wamepatikana kama wametupwa kando mwa barabara baada ya kupigwa vibaya. Kulingana na chama cha upinzani cha Movement for Democratic Change MDC, mbunge Joanna Mamombe na viongozi wa vijana katika chama hicho Cecilia Chimbiri na Nesai Marov waliripotiwa kukamatwa Jumatano walipokuwa wanaongoza maandamano kulalamikia namna serikali ya Zimbabwe imeshughulikia janga la virusi vya korona. Wanasiasa hao walikuwa wanalalamikia namna watu wanakosa chakula wakati masharti ya kutaka watu kusalia makwao nchini humo yakiwa yanatekelezwa. Kwa kutumia ujumbe wa Twitter, chama cha MDC kimesema kwamba watatu hao wamepelekwa hospitalini kwa matibabu. Ubalozi wa Uingereza nchini Zimbabwe ulikuwa umewataka maafisa wa usalama wa Zimbabwe kuwatafuta watatu hao haraka iwezekanavyo kwa kuzingatia sheria na katiba ya Zimbabwe. Ubalozi wa Marekani nchini humo pia ulitoa wito huo. Wakati ambapo Sudani Kusini imeripoti kifo cha kwanza kutokana na virusi vya korona Alhamisi, maambukizi kadhaa ya virusi vya COVID-19 yamethibitishwa katika kambi inayohudumia raia wa nchi hiyo katika mji mkuu wa Sudani Kusini, Juba. Umoja wa Mataifa umesema kwamba hali hiyo inatia wasiwasi katika nchi mojawapo ambayo haikujiandaa vizuri kukabiliana na kusambaa kwa virusi hivyo. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Katika mji mkuu wa Sudan Kusini, Juba, takriban watu 30,000 wanaishi pamoja katika kambi maalum inayojulikana kama kuwalinda raia POC. Wamekimbia majumbani mwao kuepuka vita na kambi ndiyo makazi yao pekee. Lakini hivi sasa COVID-19 imefika katika kambi hiyo. James Reynolds, mkuu wa ujumbe wa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu nchini Sudan Kusini, anaelezea.
We're seeing a big increase in the number of cases across the country.
Tunashuhudia ongezeko kubwa la maambukizo kote nchini.
We're particularly concerned that there have been a couple of cases mentioned or positive in the camp here just outside Juba.
Sisi tuna wasiwasi mkubwa kwamba kumekuwepo na watu kadhaa ambao wameambukizwa katika kambi nje kidogo ya Juba.
Now, there are tens of thousands of internally displaced persons living there, so they live in quite cramped conditions.
Kuna maelfu ya watu waliokoseshwa makazi ndani ya nchi ambao wanaishi hapa. Kwa hiyo wanaishi katika hali ya msongamano mkubwa na ugumu mkubwa, na ni kwamba kama una watu wengi sasa wanaishi katika nyumba moja bila ya maji ya bomba, hivyo ni vigumu sana kwa watu kuheshimu kuosha mikono, kutosogeleana, kuvaa barakoa na mambo kama hayo.
And I think the difficulty there is if you've got lots of people living in a single home there is if you've got lots of people living in a single home without maybe running water inside that, it's very difficult for people to respect hand washing, social distancing.
Kupambana na virusi kunahitaji hatua za hali ya juu za usafi na kujitenga kijamii. Maji safi ambayo yanapatikana, lakini je, ni suala la kujitenga lipo nalo? Hii itakuwa ngumu sana, anasema mkazi wa kambi Kim, mwalimu wa Kiingereza.
Today, if we have that disease and our population is populated, it's very
Hivi leo kama tuna ugonjwa na watu wetu wamesongamana sana, hatuko sehemu moja. Kwa hiyo itakuwa vigumu sana kwa sisi kuepuka ugonjwa huu au kuudhibiti, kwa sababu tumekaribiana sana.
Hatua za usafi za ziada na kutosogeleana zimepitishwa hivi sasa, lakini wakati watoto kote duniani wakikabiliana na virusi, hatua hizi za ziada huenda zikawa ngumu sana kuzitekeleza kwa vijana kwenye kambi. Na katika kituo cha POC bado hakuna vifaa muhimu.
There is need.
Kuna haja ya sabuni zote, sabuni za maji na vipande, ili zigawiwe kwa jamii zenye shida. Kwa hiyo tunaweza kukabiliana na hatua ya kujilinda na COVID-19. Hii ni moja ya changamoto kubwa ya COVID-19.
ICRC pamoja na chama cha Msalaba Mwekundu nchini Sudan Kusini wamefanya kazi katika kituo cha PAC kwa miaka mingi kuzisaidia familia ambazo zimetenganishwa na vita na wanaendelea kuwasiliana na wajamaa zao kwa njia ya simu. Hivi sasa kesi zikiwa zimethibitishwa katika kambi hiyo, timu imesimamisha mawasiliano ya simu ili kuzuia misongamano. Badala yake timu inawatumia credit wale watu ambao wana simu ili waweze kupigia ndugu zao. Selu Mamadu Ba, naibu mratibu wa ulinzi nchini Sudan Kusini kwa ICRC, anasema.
We are very sorry to hear this news in the POC.
Tunasikitika kusikia habari hii.
The ICRC has been working there since the establishment of this camp.
Katika kituo cha POC, ICRC imekuwa ikifanya kazi huko tangu kuanzishwa kwa kambi hii.
We have been providing RFL services, returning family services to the population.
Tumekuwa tukitoa huduma kwa watu katika kambi.
We are very close to them.
Tumekwamua tukitoa huduma za RFL, kurejesha huduma za mawasiliano na kifamilia kwa watu.
We have also our to the population. We are very close to them.
Tuko karibu nao sana.
We have also our own Red Cross volunteers with whom we have been working for years.
Pia tuna wafanyakazi wa kujitolea ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa miaka mingi, na hali hii inatutia wasiwasi mkubwa.
And so the situation is very worrying for us.
Kila mtu duniani yuko katika hatari wakati huu wa janga, lakini kwa wale ambao wamekoseshwa makazi kutokana na mzozo, wanaishi katika kambi zenye msongamano, magereza au sehemu zenye watu wengi katika maeneo ya mijini, nayo pia yako katika hatari kubwa sana ya kukumbwa na maambukizi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Karibu katika michezo ya duniani leo. Moja kwa moja tunaanzia nchini Japan, ambapo msemaji wa serikali ya Japan leo hii amerejea kauli yake kwamba Japan na kamati ya kimataifa ya Olimpiki ya IOC zilikubaliana kufanya tathmini ya pamoja ya kuangazia athari za kuahirishwa kwa mashindano ya Olimpiki. Kauli hii imekuja wakati ambapo IOC imeshatangaza kwamba imetenga kiasi cha dola milioni 800 za mkopo na malipo yaliyojitokeza baada ya kuahirishwa kwa mashindano. Japan bado ina wasiwasi kwamba kiasi hicho cha fedha hakitatosha kwa mahitaji yaliyopo kutoka kwa IOC na kuifanya nchi kukabiliwa na mzigo mkubwa wa gharama za kuandaa Olimpiki itakayofanyika mwakani. Ripoti za vyombo vya habari zinakadiria kwamba kuahirishwa huko kwa mashindano kunakochukua mwaka mmoja hivi sasa kulikosababishwa na janga la virusi vya korona kutatumia kati ya dola bilioni 2 mpaka 6, jambo ambalo linazua wasiwasi kwamba Japan inaweza kujikuta ikibeba mzigo wote wa kugharamia Olimpiki. Katibu wa masuala ya utamaduni wa Uingereza Oliver Dowden amesema kikao cha jana kilichofanyika kwa kukutanisha shirikisho la soka Uingereza FA, ligi kuu ya Uingereza EPL na ligi nyingine za Uingereza kumefanya maendeleo makubwa. Ameongeza kusema kwamba mipango ya kuanza kwa michezo lazima ijumuishe namna mashabiki watakavyoshuhudia michezo hiyo moja kwa moja. Wakati huo huo, naibu mkuu wa masuala ya afya wa Uingereza amesema kwamba kurejea kwa shughuli za kawaida nchini humo kutaanza taratibu na kwa uangalizi mkubwa. Ligi kuu ya soka ya Uingereza ilikutana siku ya Jumatatu kujadili mpango wa kurejea hali ya kawaida na ina matumaini kwamba hatua ya kurejea kwake ni ipo pale pale Juni 12, ambapo bado upo uwezekano wa michezo kufanyika bila ya mashabiki wakiwemo uwanjani. Kuna asilimia 99 kwamba serikali ya Italia itaruhusu ligi kuu ya soka nchini humo Serie A kuanza hapo Juni 13 kwa mujibu wa kiongozi wa kamati ya Olimpiki. Vilabu vya soka sasa vinarejea katika mazoezi na ligi imepangwa kuanza Juni 13 mara tu serikali itakaporuhusu. Ligi ya Serie A ilisimamishwa hapo Machi 9 huku timu nyingi zikiwa zimebakisha michezo 12. Rais wa kamati ya Olimpiki ya Italia Giovanni Malago amesema kwamba bado wanafanya tathmini na bado ni hatari, lakini mipango iliyopo ni kwa Serie A kurejea uwanjani. Timu ya Orlando Magic ya ligi ya kikapu ya Marekani NBA imekuwa timu ya kwanza kuanza mazoezi yake katika kituo chake toka kilipofungwa kutokana na virusi vya korona. NBA inataka yeyote aliyopo katika mazoezi isipokuwa mchezaji anapokuwa anafanya mazoezi kuvaa vifaa vya kujilinda. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo.
Hadi hapo ndiyo tunakamilisha Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tukutakie usiku mwema. Mimi ni Kenneth Bwire.